Wazazi itabidi wapewe adhabu za kudeki madarasa pamoja na vyoo vya shule kama itagundulika kwamba kuna mtoto ambaye yupo nyumbani kwako na hujampeleka shule. Umeona bana, na serikali imesema elimu ni bure. Sasa kama wewe ni mzazi na ikagundulika kwamba hujampeleka, basi utakutana na haya ambayo anayazungumza RC Mtaka.
Ni jambo la aibu, tuko mjini hapa, watoto hawaripoti shule, watakuwa vibarua tu hapa mjini. Japo mambo ni lazima tuseme hayawezi kujirudia kwenye kizazi chetu. Kuwa na wazee ombaomba, nazo nasema hawa wazee wanaomba leo tuishie hawa. Sisi vijana wa leo tusije tukazeeka tukawa wazee wa kuomba. Japo mambo lazima tuyaseme mapema. Kama huko nyuma watu waliozoea kwenda mjini kuomba, huko mjini wanaomba, lazima tuanze kuzalisha jamii ambayo watoto wake wanapokuja kwa watu wazima hawataomba. Wale watu ambao hawajapeleka watoto wao shule, beba pale shule, wasafishe vyoo vyote vya walimu na wanafunzi, wasafishe darasa la watoto wao, ili ajue kwamba upo wajibu. Sisi serikali tumetimiza wajibu. Mama Samia, Mheshimiwa Rais, asingejenga madarasa, si wananchi wangelalamika? Serikali imejenga darasa, leta mtoto uleti. Sasa mna shabule, piga show moja watakuheshimu tena kabla ya mwezi mtukufu, maana sio kakwaza mwezi mtukufu, piga mapema.
BT Busy Traffic.